Na umemalizika katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu tuko katika majaribio. Kama mtakavyojua, timu yetu ina mapungufu mengi, zaidi ya wachezaji 20 wamekimbia. Hawa ni vijana wa under 20 ambao tunakuwa tunawatengeneza pale klabu kwa ajili ya kusaidia nyakati dharura kama hizi, na wamefanya kazi yao, kwa hiyo tunashukuru. Changamoto ni maslahi, kwa sababu kama mnavyojua mkurugenzi wetu, rais wa klabu, kulikuwa na mtafaruku, aliondoka. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kiutawala, siwezi kuyaingilia. Kwa hiyo baada ya kuondoka, timu iko katika kujiandaa, kujitengeneza upya. Ni sahihi kwao kwa sababu tuna dirisha dogo hapa na management inaangalia, itafanya marekebisho kwa ajili ya kutafuta masinia kwa ajili ya kucheza katika mechi za mzunguko wa pili. Hawa ni vijana wa under 20, kwa kariba yao wamejitahidi kupambana na timu kubwa kama hizi, kwa hiyo tunawapa shukrani. Malengo yatakuwepo kutokana na hitajio itakavyokuwa kwa huyu mwekezaji mpya aliyekuja, kwa sababu hatujajua malengo yake ni yapi, lakini siku zote timu inapokuwa kwenye daraja dogo lazima iende kwenye daraja kubwa. Ndio malengo haya. Mechi inayofuata ni Polisi Moshi. Itakuwa tarehe 10 mwezi Januari, tutakuwa ugenini.